Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha. Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji, unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza mna. Na hata watoto wakigusa, wewe we, hamjui tulikoitoa. Maana na wewe ulienda. Leo unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri, utanyanyasika kila siku. Ndio hawa anakaa kwenye gari ya mume wake, hawezi kuongeza volume. Akigusa wewe we, we. Kwa anakaa pale kama kuku aliyeroa na mvua. Si ulitaka vilivyokamilika, kamilika sasa. Yaani akibamiza mlango, we, hivyo vitasa nani hivyo, pole pole. Usifunge kama ugomvi. Utanyanyasika wakati wote. Lakini ukishiriki kupandisha uchumi, umkute mwanaume ambaye akili ziko sawa, amekamilisha kila kitu, lakini anakurithisha kila kitu, yaani anakufanya ujisikie kila kitu kama mlianza wote. Hao ni wachache. Unavyoona huyo mwanaume ni miongoni mwa wachache au? Hebu angalia body language ya huyo mwanaume. Ni wachache. Kwa hiyo kuna mabinti mnachagua chagua chagua chagua, umri unaenda. Nyie ni tofauti na wanaume. Nyie yani utakapoanza kukaribia 50 ndio basi soko ndo linaisha, brandi yako ndo inaenda. Utafika mahali ndo ile siku ile nilisema maombi yatabadilika. Sio Mungu nipe mume sahihi. Unasema Mungu nipe mume yeyote maadamu anapumua. Maadamu anapumua naenda, nipe tu. Mengine tutajua mbele ya safari. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanisikia? Muone Mungu.